Jina Shabani Ali Makelele, mwanachama wa Simba Sports Club.
Unazungumziaje usajili ambao unaendelea hivi sasa katika ligi yetu kuu hapa Tanzania bara?
Kwa mwaka huu kuna usajili mzuri kwa sababu kuna ushindani. Cha kwanza kuona kwamba Simba inashiriki mashindano makubwa, na sasa hivi Simba ukiangalia ni ya 7 katika Afrika na ina mashindano makubwa kama Super Cup. Kwa hiyo nafikiria usajili utakuwa mzuri na wa maana. Sisi wenyewe wanachama tunaamini kabisa viongozi watafanya vizuri.
Uliona kuna umuhimu wowote wa kuongezewa mkataba Mohamed Hussein na Shomari Kapombe?
Umuhimu upo wa kuongezewa mkataba Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, ila umuhimu upo wa kuongezewa wachezaji wengine wa ziada kwa sababu mashindano makubwa na safari ndefu.
Unazungumziaje kutokana na huu usajili uliofanyika wa ma MVP wawili ambao wametua katika timu ya Simba Sports Club, Mkameruni na Mrwanda? Je, kutokana na hao ma MVP wawili kuna matumaini yoyote msimu huu kuchukua ubingwa?
Matumaini makubwa. Na kwanza usajili ule haulengi kucheza mashindano haya madogo madogo ya Tanzania. Tunafikiria kuchukua ubingwa wa Afrika.
Mpaka hivi sasa asilimia ngapi unaona nani amelamba dume kati ya Simba na Yanga juu ya huu usajili ambao unaendelea?
Kwanza ujue kabisa katika Tanzania watu ambao wanaongoza na wapo makini ni Simba. Wapo makini katika usajili na wapo makini kwa mipango yao, na ndio maana Simba sasa hivi ndio wawakilishi wazuri katika Afrika.
Maoni yako kwa wanasimba wenzako ambao wanakutazama?
Maoni yangu kwa wanasimba watulie, na tunafikiria kwamba viongozi tuliowachagua wapo makini na sisi tutarajie makubwa kupitia Simba kwa mwaka huu.
Unaweza kuongezea lolote juu ya ambacho amezungumza?
Huyu mzee kajifurahisha tu kwa sababu vile mtani huyo wasumbui huyu. Yaani wao wamezoea kupigwa. Kama wamezoea kupigwa ndio vile wametoka kwao wamehangaika wamerudisha matapishi yao kiduchu si kiduchu karudi tena. Hivi duniani hajaona mabeki wengine wamemwona Duchu, wamemrudisha. Kwa vile wamezoea kupigwa ndio maana kila siku wanalalamika, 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 wanalalamika. Mzee, niangalie kwanza mimi ndo bingwa. Wewe namba 7 kwenye namba. Sawa, kwenye namba 7 si kwenye ubora wa timu.
Namba 7 ya nini? Hebu ulisema kidogo.
Namba 7 kwenye maandishi lakini sio kwenye ubora wa timu. Ubora wa timu huna mzee.
Hebu ngoja, rekodi yako ikoje?
Sawa.
Kwa sababu sisi tunaangalia Afrika. Tunaangalia Afrika. Sisi wa 7.
Ehe.
Sasa ubora unaozungumza wewe upi?
Wa 7 kwenye namba, wa 7 kwenye namba sio kwenye ubora.
Hivi maana kuhesabu 1 2 3, wewe unakuwa wa 70, mimi wa 7.
Sawa.
Unafikiria bora nani?
Bora mimi nimefika fainali ya shirikisho.
Hata darasani mtu wa kwanza na ya nini?
Wewe umeenda wapi? Miaka nani mwaka robo umeshia wapi? Miaka mingapi?
Wewe umecheza fainali ya shirikisho. Sawa. Hivi katika nane bora za Afrika wewe wangapi?
Nikuulize wewe sasa.
Uliza wewe wakati kitu unakiona, niulize nini? Kitu
Wewe
Mimi ndio
unakijua.
mshabiki wa Yanga, unazungumzaje juu ya kuongezewa kwa mkataba wa Mohamed Hussein na Shomari Kapombe?
pale kidogo wamejitahidi.
Usiseme kidogo.
Kwa sababu wale watu wao lazima wawavute pale, wangejichanganya watu wangechukuliwa na Azamu.
Wewe mwenyewe umepigwa. Wewe mwenyewe umepigwa goli 2 kupitia kwa wale mabeki.
Sawa. Wale mimi nawakubali kwa sababu wachezaji wazuri tena wa Kitanzania, tofauti na wenzetu hawa. Wale wachezaji wanakubalika na wapo vizuri katika viwango vyao, bado wanajilinda vizuri. Lakini kuna sehemu nyingine kwa kweli wananitia mashaka. Kila siku watu wakupigwa.
Kwa kutokana na hiyo takwimu unayoona wewe, nani kati ya Simba na kati ya Yanga na Simba, nani mpaka sasa anaongoza katika usajili ambao wameshautambulisha?
Hawa wamesajili, sisi tunaboresha timu. Ndio tofauti yetu sisi na hawa.
Kuboresha timu na kusajili unamaanisha nini? Sisi tushatangaza usajili wetu, wewe kinachokukwaza usitangaze nini?
Kusajili timu maana yake unasajili wachezaji kuanzia wa 7 kwenda mbele. Kuboresha unaongezea mapengo tu madogo madogo, wachezaji watatu wawili pale unaboresha. Alafu kuna kusajili maana kuna hata nyumba ile. Kuna kujenga nyumba na kuiboresha nyumba ni vitu vitu tofauti. Nyinyi mnajenga nyumba, sisi tunaboresha nyumba yetu, tunapaka paka rangi nakshi nakshi zile ndio tulichobakia sisi.
Labda nikuulize. Hivi katika usajili una muda tena mwingine wewe wa kupeleka nani timu pre-season?
Sasa mimi nitamaliza kusajili, nisajili nini? Na timu ninayo.
Hivi utamalizaje kusajili bila kutangaza?
Nimtangazie nani?
Hivi wanachama wako wewe unajua wachezaji waliosajiliwa?
Hivi wewe mke wako akifanya vizuri nani anakumtangazia mtu?
Wewe unajua wachezaji waliosajiliwa wakati wewe mpenzi wa Yanga?
Nimekuuliza swali.
Wewe mke wako akifanya vizuri anakuhadithia mtu.
Kwanza unaamini kwamba huna hela ya usajili mwaka huu?
Ah, wewe. Kwa hiyo hela kachukua nani? Hela haibiwi.
Kwanza hebu waambie wanachama wenzako, unakubali kwamba Mayele sasa hivi hupo nayo?
Nini?
Unaliamini?
Yupo kaenda wapi?
Humjui? Huna hela.
Ngoja nikwambie kwanza.
Kwanza unalikubali, waambie wanachama wenzako unalikubali hilo kwamba Mayele si wako, si mchezaji wako.
Biashara mimi siwezi kukubali hilo, umeongea wewe. Ila kwa taarifa rasmi Yanga haijatoka. Ila kwa wewe, kwa sababu nyinyi mnapiga makelele kila siku tunataka tutangaze wachezaji. Sisi hatutangazi, hiyo ni siri ya kambi. Wewe kesho unakuja kumuona mchezaji yupo pale anacheza, ndio utaambiwa.
Kwa nini uwe na mashaka kuwatangazia wanachama wako watu ambao unawasajili?
Sina mashaka kwa sababu sina pressure, kwa sababu mimi sio mshamba. Kwa sababu mimi najielewa ninachokifanya, kwa sababu kila mtu anapiga sana makelele, ujue huyo hana nani, hana vyake.
Mimi nafikiria mwaka huu umechemsha, huna usajili mzuri.
Tukutane uwanjani mpaka 35.